Ilikuwa hivi, siku ya Jumatatu ambayo yule dada akapumzika, bosi wangu alinitumia wateja wawili ambao mimi sijui yani wametokea wapi, ila niliwahudumia kama wateja, sikujua kama wametumwa na bosi wangu. Niliwahudumia, ilivyofika jioni nikafunga hesabu, nikaingiza hela kwenye akaunti, kuna kazi nyingine nilifanya, nikaingiza hela imezidi zaidi ya ile alowatuma wateja wake waje kufanyaje, niwahudumie. Yani bosi wetu alitaka atupime kwamba sisi ni waaminifu. Siku ikapita. Jumanne, siku ambayo ameingia yeye kazini sasa. Alivyoingia kazini naye akafanyiwa ule mchezo kama nilofanyiwa mimi. Sasa yeye akajaza hesabu zake za uongo na kweli, na kuna mteja mwingine pia hajamjaza pale kama kamhudumia, yani kamtoa kabisa hayupo, yani hiyo kazi hajaiandika kabisa. Yani hela kafanyaje? Kaimute. Sasa bwana, alivyoweka tu hela kwenye account, amount kule imesoma kwa bosi, akaona hela gani kiasi gani kimeingia, kilivyoingia tu kile kiasi akatuma message kubwa kwenye group, maana ilikuwa ukishaingiza hela kwenye account unaipiga picha receipt, ukishaipiga picha receipt unatuma kwenye account, kwenye group la WhatsApp. Tulikuwa na group la WhatsApp la kazini. Sasa bosi ilivyotuma ile karatasi akatuma message akasema nina kikao na nyinyi Jumapili. Tukajibu sawa. Ilivyofika Jumapili yule bosi wetu akaja bwana. Alivyokuja akatuambia siku ya Jumatatu kuna watu fulani niliwatuma hapa wamekuja kuhudumiwa na kweli umewahudumia vizuri. Uliingia peke yako wewe kazini, mimi hapa amenifesi mimi, akaniambia uliingia peke yako wewe kazini, uliwaona watu na picha tukaonyeshwa, uliwaona watu? Nikamwambia yeye niliwaona, umewahudumia na hela nimeona kweli imeingia kwenye akaunti. Ile siku ya Jumanne kuna kitu hakiko sawa, tukamuuliza kitu gani? Hapo na wasiwasi, kitu gani? Akasema nao pia kuna watu niliwatuma waje kufanyaje kuhudumiwa, lakini sijaona hapa mtu mmoja hajajazwa, na huyu aliyojazwa kuna hela pia imepunguzwa, na siku hii aliingia mtu fulani, yani akamnuti huyo dada, uliingia wewe, imekuwaje hii, imekaaje, mbona kama iko sawa, ina maana wewe unaniibia? Mimi tena Na mwaka, jamani, alikuwa mkali huyo baba, ni mkarimu. Kwanza alivyoanza kuuliza ni mkarimu ile, yani ehe, kazi zinaendaje, sijui ni na nini, kabla yani ndo kikao hapo kilikuwa kinaanza. Jamani, alivyofika sasa kwenye masuala ya hela akaanza kuuliza, naomba uniambie ukweli. Ni mkali kwanza, ukimwona ni mrefu, alafu sasa yeye yani akikukunja hivi, mama yangu hauchomoki. Akaanza kushout, naomba niambie ukweli, wewe unaniibia, unaniibia mimi kwenye biashara yangu, unaniibia mimi, nimekuweka hapa, nimekuamini, unakuwaje leo unaniibia? Kwa nini unaniibia? Jamani, sijui yani siku hiyo niliishiwa hadi nguvu, yani namwangalia nasema, Mungu mimi asante kwa kunistiri, sijui ingekuwaje. Akasema hapana, mimi sijakuibia sijui na nini, yani kaiba kweli, afu anabisha. Mwisho wa siku akaamua tu anyamaze, akamwambia sasa nitakukata mshahara wako mwisho wa mwezi, sikufukuzi, endelea kufanya kazi na mimi, ila nitakukata mshahara wako mwisho wa mwezi, tunaelewana? Akamwambia sawa. Akasema sasa kuanzia leo namteua kiongozi ambaye atasimamia hii ofisi yangu, namteua. Nikamwambia sawa. Na akaniteua mimi sasa, akasema wewe ndio utashika hela zangu, akija mteja utabargain naye bei, ukisha bargain, mwambie ukisha na nakuja ukisha bargain bei, jamani niko kwa watu, ila kwa sababu mmeomba part 2 iendelee, hata niwahadisie hivyo hivyo. Ukisha bargain naye bei atakulipa wewe, jioni ikifika utafunga hesabu wewe, utaweka hela yangu kwenye nini? Kwenye account. Sawa? Nikaambia sawa. Yaani wewe hata kama ni mdogo, wewe mkubwa, sijui unanielewa, sijui wewe uliingia cheo chako kwa sababu mkubwa. Sikumkabidhi mtu mimi, sikumpa mtu uongozi. Kwa nini unajifanya wewe ndo kiongozi, unajifanya unajaza hesabu zako, unajaza hesabu za uongo hapa? Mimi nikakaa kimya. Haya, umenisikia? Nikaambia nimekusikia. Akaniambia kuanzia leo wewe ndo utaongoza biashara yangu. Nikaambia haya sawa, hamna shida. Haya bwana. Kweli siku zikaenda, mimi ndo nikawa nafanya biashara. Sasa yule dada akaona kama akawa kama kanichukia, akahisi kwamba mimi ndo nimemchomesha. Mwisho wa mwezi ukafika, kweli mshahara wake ulikatwa.
Yaani ulikatwa, alipewa hela ndogo sana. Basi akaamua tu aache na kazi kwa sababu ya aibu. Akaacha zake kazi, akaondoka zake kutafuta kazi huko sehemu nyingine, sijui wapi tena alikopata kazi sijui. Basi mimi nikaendelea kufanya kazi pale kwenye ile saluni, nikamshauri bosi wangu afunge kamera kwa ajili ya uaminifu zaidi, ili hata mimi nikiondoka pale wakija wafanyakazi wengine wasimfanyie hivyo vitendo kama walivyomfanyia huyo dada aliondoka. Basi nilikuwa nikiingia kazini pale, nikishaingia tunawasha kamera naendelea kufanya kazi zangu kama kawaida. Naona wateja wanaoingia wanaotoka, namwekea hela yake kwenye akaunti. Mwisho wa siku na mimi nikaondoka. Kama nilivyosema, watu wanafanya kitu kwa malengo, malengo yangu yalivyotimia, kama watu niache nikaondoka zangu. Ndio ilikuwa hivyo, dada ndo kilichomkuta jamani.